Na unajua ni afadhali wewe Mungu akuonyeshe vitu. Amen. Tena wala usiombe Mungu akakuonyesha vitu. Akikuonyesha vitu kwanza unaweza kukata tamaa na maisha yako ya kesho. Tunahitaji mkono wa Mungu sana juu ya maisha yetu. Tunahitaji neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Maisha yamebadilika. Unajua kuna mtu mwingine anaona kawaida. Sawa? Unaona kawaida, leo nimeishi, kesho nitaishi, kesho nitaishi. Yaani mtu anaona kawaida. Sio? Hujui kesho yako. Amen. Kufumba kufumbua, kichwa chini miguu juu. Upo hapo. Haijalishi una mali, haijalishi una magari, haijalishi uko una utajiri kiasi gani. Hebu mtazame Mungu kwa ajili ya kesho. Unajua watu wengi tunajisahau sana. Watu wengi wanajisahau juu ya maisha ya leo. Ukiwa na maisha yako leo ni mazuri, ukasahau kila kitu, ukamwona pia Mungu si kitu, ni hatari sana. Hebu jiambie nafsi yako, nafsi yangu muhimidi Bwana siku zote katika maisha. Yes. Muhimidi Bwana. Hujui siku wala saa. Yesu anasema atakuja kama nani? Kama mwizi. Mwizi anapokuja kwako anakupa taarifa. Unashangaa nyaku amekuiba? Na Yesu ndivyo hivyo, atakapokuja atakuja kama nani? Kama mwizi. Hujui siku wala saa wala dakika. Ila kinapokuja kivumbi, kinahitaji kivumbi gani kile? Kinapokuja kimbunga cha Hidaya kinakuwa na taarifa. Kuna mtu ana taarifa ya kimbunga Hidaya jamani? Kuna mtu ana taarifa za maji kubwa na maji kujaa? Ha? Inajulikana. Lakini atakapokuja mwana wa Adamu hutojua siku wala saa wala dakika. Kuna mtu anaweza akalala hapa, anaumwa, yuko hoi, anajua nafasi yake ndio imefikia mwisho. Wewe sio maamuzi wa maisha yako. Maamuzi wa maisha yako ni Yesu, ni Mungu. Unaweza kulala hapo unalia hoi, nenda Muhimbili pale. Utamkuta kwa mtu kalala analia kutwa nzima toka asubuhi mpaka usiku. Anatamani asubuhi kukucha haraka, usiku maumivu makali. Uongo kweli? Maumivu ni makali, mtu analia, anasema Mungu nisaidie. Mwingine anasema Mungu niokoe. Mungu nichukue hata uhai wangu. Kwa sababu ya maumivu anayoyapata, kumbe mwisho wake bado. Haleluya. Wakati wake ukifika ndipo atakaposema amen, imekuwa. Lakini kama wakati hujafika, utaendelea kuwepo duniani, ila kesho yako ufanyaje? Huwezi kuijua. Hata yule aliyelala kitandani haijui kesho yake. Ndio maana anajiambia Mungu nitoe, nichukue uhai wangu, kwa sababu haijui kesho yake. Haya, leo amelala yuko hoi, analia Mungu nichukue uhai wangu, si ndio? Kwa sababu ya nini? Ya maumivu ya mwili, sio? Alafu anakuja Yesu anamponya. Alafu mwambie njoo ufe, atakubali? Twende vizuri jamani. Ameponywa. Alafu sasa anakuja anakwambia haya, naomba sasa. Mungu anakuja anamwambia haya, naomba sasa uhai wako. Atakubali huyo mtu? Hata kama ni rushwa atatoa. Kila kitu kinahitaji nini? Nafasi na wakati. Kama wakati bado, mngojee Bwana. Wakati utafika. Lakini uwe makini, kwa sababu hujui siku wala saa. Hakuna mtu asiyependa uzima. Yesu alikuja kukuletea uzima. Je, uzima aliokuachia Yesu unautumia vizuri? Haleluya.
Amen.
Leo nitakufundisha kitu kimoja kizuri. Sema, aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele.
Na ulae mwili wangu damu yangu ana uzima wa milele.
Wewe umeula mwili wa Yesu, umekunywa damu ya Yesu, damu ya Yesu uzima wangu.
Uzima wangu damu ya Yesu
Aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa nini?
wa milele.
Wa milele. Kwa hiyo alikula alafu akanywa damu ya nani? Yesu. Ana uzima wa nini? Kwa nini ukimwambia damu ya Yesu anakunyamazia kimya? Kwani hajui kama damu ya Yesu ni uzima ndani yake? Haleluya.
Amen.
Na wewe mpendwa, chukua damu ya Yesu ikae ndani yako, ndio uzima ndani yako, sio kitu kingine.
Amen.
Leo hii toka hapa nenda hospitali, mwambie mgonjwa damu ya Yesu ni uzima. Akikiri tu kwamba damu ya Yesu ni uzima wake, ameamka. Ndio uzima ndani yake.
Amen.
Amen. Uzima ulioko ndani yako ni kwa sababu ya damu ya nani? Ya Yesu. Isingelikuwa Yesu kujitoa pale msalabani akafa, wewe ungekuwepo? Jiulize, muulize mwenzako, wewe ungekuwepo? Muulize jirani yako. Isingelikuwa Yesu kujitoa pale msalabani, lakini ilimshindaga ile Yesu, kama nakumbuka, alilia pale. Yesu aliona kikombe ni kichungu, akasema da baba, watu hawa nimewabeba, lakini sio. Ikiwezekana kikombe hiki kifanyaje? Kiniepuke. Kama wewe utakinywea, wewe unaweza? Haiwezekani. Akaamua kukinywea kile kikombe kwa ajili ya ulimwengu mzima, dunia nzima. Nani mwanaume kama Yesu? Lakini siku ya tatu akafufuka katika nini? Katika wafu. Ile ni ahadi sasa. Wakati ulifanyaje? Ulikuwa umefika. Sema na mimi wakati wangu utafika,
Na mimi wakati wangu utafika wa kufanikiwa,
wa kufanikiwa, wa kupona, wa kukombolewa, wa kutoka katika shida, wa kutoka katika dhiki, wa kutoka katika mateso.
kutoka katika mateso.
Sema kwa sauti ukiona kabisa unashinda kesho.
Amen.
Unaongea kinyonge, na katika maisha yangu kesho. He? Speak loud. Nenda kwa uzima. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakukimbilia wewe, maisha yangu yatabadilika, kila neno lililotamkwa juu ya maisha
Bwana Yesu, ninakukimbilia wewe. Maisha yangu yatabadilika. Kila neno lililotamkwa juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, leo hii natamka ya kwanza, wakati wangu utafika, nitafanikiwa, nitainuliwa, nitakombolewa, nitapona, nitashinda, nitapokea zawadi nzuri katika jina la Yesu.
leo hii natamka ya wakati wangu utafika, nitainuliwa, nitakombolewa, nitapokea katika jina la Yesu.
Mungu awatunze sana. Mungu awabariki. Na yule mgeni mheshimiwa, karibu. Simama tukuone. Huyu ni mgeni wangu mheshimiwa. Nyinyi watoto wawili, Mungu atawabadilishia kazi. Mnachoenda kukisomea sicho mtakachoenda kukifanyia kazi. Ila mmoja atafanya kazi hiyo, mwingine atafanya kazi nyingine. Pigia Yesu makofi. Amen. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Nina somo fupi, mtanifuatilia ili tuweze kwenda na wakati. Haleluya. Sema maamuzi ya mwili yanayotokana na moyo uliojaa uovu na uadui.
Maamuzi ya mwili yanayotokana na
Sema moyo. Wangapi wanaofahamu moyo? Ule moyo unaofahamu wewe, wakati mwingine ndiyo yanayosababisha mwili uchukue hatua kufanya jambo fulani. Amen. Nakumbuka Yesu akiwa anaenda ng'ambo na wanafunzi wake, aliwaambia pandeni chomboni twende ng'ambo, sio? Wakapanda wakaenda ng'ambo. Ule mtumbwi si nini ulipofika katikati, mashua ile, upepo ukawa mkali sana, sio? Chombo kikaanza kuwayawaya, sio? Watu wamepiga usingizi. Yesu naye kapiga mbonji, sio? Wanafunzi wakaanza kupiga mayowe, tunazama, makelele lile, sio? Yesu, Yesu, Yesu. Kumbe unafikiri Yesu alikuwa hawasikii? Alikuwa anawasikia makelele yote yale. Yesu akamwambia, imani yenu iko wapi? Ijali na wanafunzi wa Yesu.
Akasimama akafanya mkono hivi pap. Upepo ukafanyaje? Ukakoma. Kumbe mkono wa Yesu mmoja tukifanya hivi, wewe unafanyaje? Unatii. Wakaanza kumshangaa. Wanamshangaa tena Yesu, huyu ni mtu namna gani? Anafanya hivi wewe unamtii. Sasa hivi wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamuelewa Yesu kweli? Unaona? Hata sasa Wakristo wengi hawauelewi Ukristo wao. Narudia tena. Wakristo wengi hawauelewi Ukristo wao. Usilie. Kama wewe ni Mkristo kweli, usilie. Sema sitalia. Kwa sababu mimi ni Mkristo.
Sitalia kwa sababu mimi ni Kristo ndani yangu, mimi ndani ya Kristo.
Kristo ndani yangu, mimi ndani ya Kristo. Basi subiri wakati. Subiri wakati. Wakati wako ni mzuri sana kuliko wakati uliofanyaje? Uliopita. Tena ni mzuri. Nimetoa mfano hapa, yule mgonjwa ambaye yuko hospitali amekata tamaa. Anasema sasa haiwezekani, si ndio? Alafu Yesu anamponya. Akishamponya umwambie kufa, tunakubali. Lakini wakati anapata maumivu alikuwa anasemaje? Bora nife kuliko mateso anayopata. Hata mtu anayepitia maisha magumu leo anateseka na ndoa, maisha magumu, chakula, shida, hela, maisha yamekuwa mazito, sio? Anatamani kuona maisha haya bwana, bora afanyaje? Ngoja kesho. Mungu anafanya muujiza, unapokea mzigo. Tap. Alafu unapokea mzigo, shetani naye anakunyemelea, anataka uzima wako. Utakubali? Hebu tazama hiyo picha. Kuna wakati unatamani vitu vibaya kwa sababu una shida. Ukifanikiwa huwezi kukubali kupata ile shida tena au kuita ile shida tena. Wao nafikiri watu wanahitaji mauti, wanaita wenyewe, yaani mtu anapata shida mpaka anaita mauti mwenyewe. Wakati sisi kazi yetu kuvunja roho za nini? Za mauti usiku na mchana. Alafu mtu bora nife tu au bora life. Yaani mtu anateswa na mtu anasema bora yule afe. Sio? Kinachokufanya wewe useme hivyo nini? Ni moyo unaotuma mwili ukafanye kitu au ukafanye jambo. Moyo wako ukishapata uchungu na maumivu, utatamka neno lolote lile linalofanya utamke, ukatamka pa, ambayo wakati mwingine yanapelekea kwenda katika mwili kufanya matukio kwa sababu ya moyo ulituma mwili ukafanya kitu. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine tunamhitaji Mungu sana kuliko kile tunachokihitaji kwenye maisha yetu. Sema namhitaji Mungu kuliko kitu chochote.
Namhitaji Mungu kuliko kitu chochote.
Amen. Twende kwenye somo. Somo linasema maamuzi ya mwili yanayotokana na moyo uliojaa uovu na uadui. Kumbe mwili umepokea neno kutoka kwa nini? Kwenye moyo. Moyo uliojaa nini? Uovu na uadui. Mtu anaweza akajiuliza, moyo unajaa uovu tena na uadui? Moyo huo huo ndio umejaa uovu na uadui, lakini kwa kuletewa. Na linapoamua jambo katika moyo, mwili hauna kazi. Sema mwili hauna kazi.
Mwili hauna kazi.
Moyo ukitaka jambo lake, lazima mwili ufanye. Mfano, niliwahi kuona kesi moja Chunya huko Mbeya. Jamaa alikuwa na mke. Alipokuwa na mke, yule mke alizaa watoto wangapi? Wawili. Sawa? Tuko pamoja? Baada ya kuzaa watoto wawili, yule bwana akakuta message kwenye simu ya mke wake. Sawa? Inayohusu mahusiano kati ya mke wake na mtu mwingine. Si ndio? Yule bwana baada ya kuona, aliona kwa nini? Aliona kwa moyo, kwa masikio, kwa kichwa. Aha. Akaona kwa nini? Kwa macho. Macho yalipoona yakapeleka moja kwa moja katika nini? Moyo. Kwanza alipeleka kwenye mawazo kule. Kaingia kwenye moyo. Moyo na mawazo inaenda pamoja. Moyo unawaza, akili nayo inawaza. Moyo, moyo, moyo. Ikaja kwenye maamuzi. Moyo ukausukuma mwili, chukua moyo kamba akili kwanza. Chukua panga usiku, fyeka mtoto, fyeka mama, fyeka na nini. Sio yule aliyesababisha.
Si unaelewa? Moyo ukasukuma jambo likaenda kufanyika. Usiku akaamka, chukua panga, mke wake kalala, chwa, mtoto chwa. Sasa mtoto amekosa nini? Chinja wote. Baada ya hapo akakimbilia kituo cha polisi. Hiyo ni historia ya kweli. Akakamaje? Akakamatwa. Sasa wakamhisi ni nini? Ni kichaa. Kumbe kazi ya moyo ilifanya ikapeleka katika mwili ukafanya matendo. Usiruhusu moyo wako ukapokea vitu vibaya. Usiruhusu moyo wako ukapokea vitu vichungu. Usiruhusu moyo wako ukapokea mambo yakakusababishia ukapata shida kesho. Moyo unaumia wakati fulani, lakini maumivu ya moyo yasababishe mwili ukachukua hatua yakakuingiza kwenye majaribu. Wangapi wameshawahi kujaribiwa na moyo? Moyo unakutuma kufanya jambo fulani, ukihisi ni sahihi, kumbe sio sahihi, na unafanya. Ni kazi ya moyo. Amen. Na wakati mwingine tunajikuta tunaingia kwenye dhambi pasipo kujua, kwa sababu ya nini? Ya moyo. Moyo uliojaa uovu na uadui. Anakuja adui anakuletea jambo dogo sana linauchoma moyo wako. Moyo ukiumia, madhara yake ni makubwa katika mwili. Unaweza kufanya jambo lolote baya kupitia mwili. Moyo wakati huo haupo, unaofanya kazi ni nini? Ni mwili. Kwa jambo lolote, iwe ni kuchinja, iwe ni kupigana ngumi, mieleka, chochote kile, lakini moyo pale haupo, ila mwili ndio unafanya kazi. Sasa umechukua nafasi ya nini? Ya moyo. Hebu jiulize nafsini mwako, moyo wako hujawahi kukutuma jambo? Sema wewe moyo, wewe upige moyo wako kifuani. Wewe moyo, tazama sana, usiniingize mimi majaribuni tafadhali. Hebu mfanye niwaze vizuri. Hebu mwambie moyo wako, moyo wangu, hebu tulia, fanye niwaze mazuri Bwana, usinitie majaribuni. Hey, moyo unaletaga shida wakati fulani, hata kwenye ndoa zetu moyo unaleta shida. Ukapokea ujumbe pa, inakuletea shida moyoni mwako, unaanza kutafakari na kuwaza na kuwazua, hili jambo likoje likoje, lengo lake ni nini? Unajua pale utume katika mwili ukafanye kazi. Ni kazi kuushinda moyo, lakini inabidi unahitaji neema nani? Ya Mungu ili ushinde moyo. Sema kuanzia leo nitaushinda moyo kwa neema ya Mungu.
Kuanzia leo nitaushinda kwa neema ya Mungu.
Yes. Usikubali moyo ukushinde, kwa sababu wakati mwingine moyo unapewa uadui, unakuwa na uovu ndani yake kwa kwenda kufanya jambo ambalo sio sahihi. Sema we moyo, wewe tafadhali usiniletee shida.
We moyo, tafadhali usiniletee shida.
Hii ni kwa wote, wa baba na wa mama, wa kaka na wa dada. Ukikubali wewe kuto kuingia katika hiyo hali, maanake hata mtoto wako unamkomboa pale. Ukikubali tu, basi hata mtoto huko atafuata hizo nyayo. Ni changamoto kubwa sana. Sema hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zangu yote.
Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zangu zote.
Na iwe hivyo.
Amen.
Wema wa Bwana ukikufuata, hata mtu aje kwa njia gani kuja kuchokonoa moyo wako, atashindwa kwa jina la Yesu, kwa sababu una fadhili za nani?
Amen.
Za Bwana. Haleluya. Sema Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Rudia tena kwa mara nyingine.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Haleluya. Fungua kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Soma pale.
Nasoma kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa kwanza.
Mpaka wa 3. Na kwa ajili ya hayo
Na kwa ajili ya hayo
yote nikatia moyo wangu katika kuyatafuta tafuta haya,
nikayatia haya yote katika kutafuta tafuta, katika nini? Katika moyo, eh?
ya kuwa wenye haki na wenye hekima pamoja na matendo yao yote wamo mkononi mwa Mungu, kwamba ni pendo au kwamba ni chuki, mwanadamu hajui.
Aha. Aha. Aha.
Mambo yote yawapita, mambo yote yawatukia wote sawasawa. Kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi, kwake yeye atoaye kafara na kwake asiyetoa kafara.
Aha.
Kama alivyo huyo mwema, ndivyo alivyo mwenye dhambi, yeye apaaye na yeye aogopaye kiapo, yeye apaaye na yeye aogopaye kiapo.
Yeye aogopaye na yule apayeje? Apaye kiapo.
Hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua, ya kuwa watu wanalo tukio moja. Naam, zaidi ya hayo, mioyo ya wanadamu imejaa maovu,
Mioyo ya wanadamu imejaa nini? Aha.
na wazimu umo mioyoni mwao.
Sikiliza, kumbe hadi wazimu huko ndani wapi? Sema we moyo, kumbe una wazimu eh?
Wewe moyo, kumbe una wazimu.
Hebu niachie tafadhali, usinihuzunishe.
Hebu niachie tafadhali, usinihuzunishe.
Moyo umejaa uovu na uwazimu ndani yake. Ndiyo maana usije ukamcheka mtu akafanya jambo hapo akamcheka. Moyo wake umejaa nini? Wazimu ndani, kichaa. Kwa maana nyingine inapelekea kuutuma mwili ukafanya jambo baya. Kumbe sio yeye, ni hali iliyomkuta kwa wakati huo, moyo uliojaa nini? Wazimu. Sema wazimu.
Wazimu.
Sema we moyo, tafadhali, wazimu wako uko huko kwa shetani.
Wewe moyo, tafadhali, wazimu wako.
Mbona mchangamki? Kuna mtu anamgusa moyo wake hapa, alafu alishawaza mabaya juu ya moyo wake ulipochoma. Wakati mwingine mioyo hii inaleta shida. Kuna jambo linakujia alafu unawaza mabaya sana. Mimi mwenyewe na uchungaji wangu nishawaza mabaya mengi kwa sababu ya moyo. Mwili kama hujafanya unaanza kuwaza, hivi nifanye nisifanye, nifanye nisifanye. Ukifanya tu biashara imeisha, umeharibu. Lazima umsikize Roho Mtakatifu anasema nini kabla ya kufanya.
Amen.
Lakini ukanye moyo wako, usifanye mambo ya baraa katika mwili. Usiruhusu moyo wako ukakubali kupokea jambo la uovu ndani yako. Usikubali moyo wako ukapokea jambo likaenda kuleta shida. Nini ile inaitwa? Walisema moyo umejaa nini? Uovu na nini?
Na uwazimu.
Wa uwazimu au kichaa kidogo. Sema moyo wangu usijae uwazimu kwa jina la Yesu.
Moyo wangu usijae wazimu kwa jina la Yesu.
Yeah, wakati mwingine usije ukajilaumu. Sema moyo wangu uko salama.
Moyo wangu uko salama.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Hey, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Inatosha. Hebu mwambie moyo wangu tulia kwa Bwana. Relax.
Tulia kwa Bwana.
Wewe unalia leo, utacheka kesho.
Amen.
Unalia sasa, utacheka kesho.
Amina.
Machozi yako sio ya bure. Mungu ameyasikia machozi yako, ameona kilio chako.
Amen.
Sasa anakutengenezea njia ya kufanikiwa kesho. Utalia tena, utacheka kwa jina la Yesu, utafurahi kwa jina la Yesu, na uzima ulioko ndani yako utafurahia maisha yako yote. Sema moyo, stop
Moyo. Stop.
kwenye kutenda uovu.
Kwenye kutenda uovu.
Uende kufanya moyo uende kudunda tu.
Na kufanya mapigo ya moyo yaende nini? Kasi. Mama, moyo ukisimama na yeye ni kazi. Shughuli yake nzito. Ndio maana moyo ukisimama tu mtu anakutikiza ili moyo ufanye uanze kuamka tena, eh? Mtafute mtu aliyezimia. Kwani anazimiaga nini? Moyo unazimikaga papo unatulia. Wengine mpaka wanawekea mashine kwenye mioyo yao. Hujawahi kuona? Mtu fulani mpaka amekufa hapa na moyo ulikuwa ndani, mashine inazunguka kwenye moyo. Unakuwa hivi, piga hesabu, unakuwa tajiri, unakuwa na mihela, afu kwenye moyo wako unaweka kimashine kinapumua huko ndani. Hivi ni sahihi? Wewe unaipumua hapa bila shida na yule mwenye fedha hapa anapumulia mashine. Nataka moyo wako uwe mzima leo.
Amen.
Nataka moyo wako ufurahi leo.
Amen.
Usiondoke mnyonge. Kwa sababu kuna kitu kinafanyika kwenye moyo wako bila wewe mwenyewe kufanyaje? Kujua. Usihuzunike leo, umekosa biashara, umekosa si nini. Hapana. Wala usije ukautuma moyo wako ukafanya jambo baya. Relax. Liko jawabu kwa nani? Kwa Mungu. Wapo waliokata tamaa, lakini baada ya Mungu kuwaokoa tu wamesimama imara. Tamani mambo mazuri kesho. Usikate tamaa.
Amen.
Mungu yuko pamoja na wewe. Amen. Fungua kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele
Bwana akasema, sikiliza, Bwana akasemaje? Roho yangu haitashindana na mwanadamu.
milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Milele. Aha.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Unasikiliza, sikiliza, tulia hapo, weka nukta. Nikueleze vizuri shida ya moyo sasa. Mungu anasema sitaweka nini? Sitashindana na nani? Na mwanadamu. Mungu mwenyewe akaweka utaratibu wake wa maisha wa nani? Wa mwanadamu. Mwaka mmoja mpaka 100 na ngapi? Na 20. Kinachosababisha watu wafe miaka 60, 50, 20, 15 ni nini? Wamekiri ukiri usiokuwa sahihi kwa sababu ya nini? Ya moyo. Oho, hamjanielewa. Rudia tena pale.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana,
Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Ehe.
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Kwa sababu huyu mwanadamu ni nyama.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Mia na ngapi? Sema na mimi nitakuwepo kwenye namba hiyo.
Nami
Sema na mimi nitakuwepo kwenye namba hiyo.
nitakuwa kwenye namba hiyo.
Oh, utajobu 100 kesho siposema. Kuna mtu anatamani kufika hata miaka 60 tu hapa. Yuko kitandani analia. Kwa sababu moyo wake ulifanyaje? Ulichukua uovu ukaingia ndani, akaingia ule mkichaa ukaingia kule kwenye moyo. Kilichosababisha ni nini? Maumivu. Saizi analia lia kufanyaje? Kukata nini? Kukata roho. Sio wote wanaokufa walitaka kufa. Naelewa? Kuna wengine walikufa kwa kulazimisha maisha yao kuingia hatari ya mauti. Kwa sababu ya nini? Ya moyo. Moyo ukipokea maumivu ukaingiza huko ndani, moyo wenyewe kwanza unaumia. Jambo la kwanza. Ukisababisha moyo unaweza ukatoboka. Tobo. Tobo likitoboka la moyo, shida yake ni nini? Ikawa sio maumivu. Tayari ushaingia kwenye ugonjwa, kuutibu moyo ni kazi. Wangapi wanakufa kwa magonjwa ya moyo? Wengi, eh? Na unataka unaingia huko huko? Sema sitaingia huko kwa jina la Yesu.
Sitaingia huko kwa jina.
Kwa sababu hatutaki kuruhusu mioyo yetu ipokee uovu na ile roho ya nini ya ukichaa ikaingia kule ndani. Je, unakubali moyo wako upokee roho ya wazimu? Itakuletea ukichaa. Alafu utafanyaje? Chichwe. Unajua wenzako tunaimba hainuliwe Bwana wa mabwana. Wewe haupo. Pigia Yesu makofi. Usiogope mwana wa Mungu, ninakupa njia ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Na hii itakusaidia sio wewe tu na watoto wako mwenyewe, kwa sababu ya moyo tu. Malizia pale
Mstari wa 4.
mstari wa 3.
Mstari wa 3. Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Aha,
Tumeishia hapo mstari wa 3.
endelea.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio walikuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa,
Bwana akaona maovu ya mwanadamu yamekuwa nini? Ni makubwa,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Ni baya. Basi kwa nini mwanadamu anawaza mabaya siku zote? Hata kama ukatenda wema vipi, atakuwazia mabaya. Uongo kweli? Watu hawazi mabaya kweli? Wengine wanamwazia mtumishi wa Mungu mabaya. Uongo kweli? Wengine wanamwazia mtu fulani mabaya. Yaani mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya nani? Ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema mnenda kuwaza mambo manini? Mazuri. Ukiwaza mambo mazuri, Mungu atakuinua. Haleluya. Malizia pale.
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Bwana akagairi. Bwana akahuzunika moyo.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu
Aha. Kwa nini afutilie mbali? Kwa sababu amemwona mwanadamu aeleweki. Katika namba aliyoiweka pale 100 mpaka 120 ya mwanadamu, akasema nitamfutilia nini? Mbali. Hata hiyo nafasi ya 120 siku, lakini bado nafasi unayo. Mwanadamu atafukuwa nini kufutiliwa mbali? Maana kutoeshwa, si ndio? Malizia pale.
niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya.
Hao wote waliumbwa. Haleluya. Aligairi kwamba amefanya amewafanya. Chukua mambo machache ambayo yapo ndani ya moyo wako. Andika. Jambo la kwanza, moyo, kilichopo ndani ya moyo, kuwaza mabaya. Namba 1. Namba 2, kuwaza mema au mazuri. Moyo huo, kuna wakati unawaza mazuri, kuna wakati unawaza mabaya. Haleluya. Namba 3, kubadilika badilika. Moyo huo unabadilika badilika kama kinyonga vile. Wangapi moyo wao haibadilikagi? Sasa unaamua hivi, kesho unaamua vile. Kinachofanya sio mwili au akili, ni moyo ndio unabadilisha badilisha mambo. Moyo unabadilika badilika. Sema kubadilika badilika. Namba 4, moyo wakati mwingine unakuwa mgumu kwenye kufanya maamuzi, kwenye kufanya lolote. Unakuwa nini? Ni mgumu. Au moyo unakuwa nini? Mzito. Moyo una uwezo wa kuchochea jambo. Amen. Nyingine, moyo una uwezo wa kupokea uchungu, maumivu. Una usiombe moyo ukapokea maumivu na uchungu, ni hatari sana. Moyo unaweza kupondeka. Kupondeka moyo, yani kukosa ile tumaini. Moyo unapondeka kabisa. Moyo unaweza ukafadhaika. Moyo unaweza ukakosa furaha. Moyo unaweza kukosa amani. Moyo unaweza kukosa uvumilivu. Moyo unaweza kukosa tumaini tayari, furaha. Moyo unaweza kupokea chuki. Moyo unaweza kupokea huzuni. Haleluya.
Kitabu cha Waamuzi 16:15 mpaka 17. Soma pale tumalize. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15 na 16. Some pale.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Rudia tena.
Mwanamke akamwambia,
Mwanamke akamwambia,
wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Unawezaje kumwambia mwenzako na kupenda ili hali moyo hauko pamoja naye? Mwanamke, kubali kupendwa na moyo, sio mwili. Moyo ukibadilika, huo mwili haufai kazi. Narudia tena, upendwe na moyo. Unapompenda mtu umpende kuanzia wapi? Moyoni mwako. Na huyo anayekupenda pia akupende kutoka wapi? Kutoka moyoni. Sio kwa sababu umevaa nguo nzuri, sio kwa sababu umevaa vazi zuri, sio kwa sababu una magari mengi, sio kwa sababu una nyumba nzuri, sio kwa sababu una utajiri wa kutosha. My friend, ikifikia point of contact ni hatari sana. Moyo ndio utakayepokea maumivu. Haleluya.
Amen.
Sema, nitampenda atakayenipenda kwa moyo.
Nitampenda atakayenipenda kwa moyo.
Hata mimi nitampenda kwa moyo.
Hata mimi nitampenda kwa moyo.
Raha kipendana katika moyo. Aya, raha, burudani. Maisha yanakwenda raha mustarehe. Hakuna mishike mishike. Haleluya. Asikwambie mtu kuna 92% za walio kwenye ndoa sio ndoa ziko salama, ni kwa sababu ya uvumilivu kama wanavyoambiwa kwenye makanisa. Kwa hiyo watu wanaishi kwa kuvumiliana, sio kwa sababu wamebebana katika mioyo yao. Lakini upendo ukikaa ndani ya moyo wa mtu huyu na mtu huyu, humo ndani hauwezi kusikia vurugu hata siku moja. Lakini kama hakuna upendo ndani ya moyo, upo katika mwili. Sema la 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 la. Rudia tena.
La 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 la.
Umeelewa? Sema leo Mungu atusaidie kutoka katika shimo la moyo usiopendwa.
Leo Mungu atusaidie Kutoka katika shimo la moyo usiopendwa.
Kwa sababu gani? Kuna maumivu makali sana kuzidi maumivu yanayofika kwenye moyo. Maana anapiga kwenye moyo mpaka nje, naingia inside hadi outside. Nini kinatokea? Unatengeneza magonjwa sasa. Kaanza kuuma mawazo, vidonda vya tumbo, kisukari, kishuga, pressure, blood nini sijui, BP, pressure, ndio hao hao watoto wa moyo hao. Hapo at the end of the day, nasikia maumivu kidogo lakini si sana. Watu ishini katika imani. Sema tuishi katika imani.
Tuishi katika imani.
Basi. Wanadamu walioishi katika maisha fulani wanapenda kudharau kwa sababu wao wanajua. Kutangulia kujua kitu fulani sio kama wewe umefahamu zaidi. Utashwa. Hivi na nani nikisema shwa? Naongea Kilatini shwa. Kama yuko Mrumi hapa amenielewa. Naongea Kilatini zaidi. Emu kumbuka neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu pasipo kujali nafasi aliyokuwa nayo. Nikwambie wewe mama, wewe baba uliyeko hapa, kama kuna roho yoyote iliingia kwenye moyo wako kukuumiza au kukujeruhi, leo ule moyo uache hapa, ondoka na moyo mpya.
Amen.
Sema naondoka na moyo mpya leo kwa jina la Yesu. Moyo wangu ukapate furaha, moyo wangu ukapate amani, moyo wangu ukapate bubujiko la heshima katika jina la Yesu Kristo.